شوقي فاضت شافتاه للأمة قد كان منى أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رأى، أن يلقاهم فأحبته من صدقه وما رأى.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tunaendelea leo na kitabu Tanbihu Al-Ghāfiliin, kitabu cha Imamu Abi Layth As-Samarqandi, Allah amhurumie na amrehemu kwenye kaburi lake. Tulikuwa tukisoma kwa pamoja mlango muhimu, nao nilikuwa ni mlango wa tisa. Ulikuwa ni mlango wa tisa, Bābu At-Tawbah, mlango wa tauba. Huyu mlango wa tauba, watukufu wa Kiislamu, tumesoma mengi ambayo Imamu Abu Layth ametufaidisha na akatusaidia kwayo na akalainisha roho zisishindwe kufanya tauba. Na leo insha Allah tunamalizia huyu mlango wa tauba, na ya leo yatakuwa ni mazito kuliko yaliyotangulia insha Allah, kama kawaida yake al-Imamu Abu Layth. Tupo kwenye karatasi ya 80 kwa watu ambao wako na chapa yangu, na ni dalili ya 116. Dalili ya 116 katika masala ya tauba. Qala al-faqih rahimahullah, ananukulu mwana wa fiqhi al-Imam hadithi, akazungumza isnadi yake hadi akafika kwa Ma'mar. Ma'mar ni mmoja katika wapokezi wa Imamu al-Bukhari na Muslim, mkweli, anakubalika, thiqa. Ani Zuhri, pia Zuhri ni thiqa, anakubalika. Na waliomtia dosari walimtia dosari kwa mambo ambayo si dosari, eti alikuwa anatumika kwa kiongozi, alikuwa anaingia kwa, alikuwa mtumishi wa mfalme, kwa hiyo hadithi zake ziachwe. Alikuwa anavaa nguo ya jeshi, kwa hiyo hadithi zake ziachwe. Hii dosari si yenyewe. Alikuwa anapaka rangi nyeusi kwenye mvi na Mtume alikataza hilo. Hizo dosari hazikubaliki. Almuhimu, Alimamu Zuhri ni mmoja katika mwana wa ilmu, upokezi wa kweli. Hadithi hii qala, eti Zuhri anasema kwanza, kuanzia hapa anaanza kuwa matatizo. Qala dakhala Umar ibn al-Khattab, Zuhri ndo anasema dakhala Umar ibn al-Khattab, kwa ana dosari kubwa, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa yabki. Sikiliza kisa vizuri, ni kisa kinaliza kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yabki, aliingia kwa Mtume naye yuko analia. Katika kuingia kwake alikuwa yuko analia. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ma yubkika ya Umar, unalizwa na nini ewe Umar? Faqala ya Rasulullah, Umar akamwambia, ewe Mtume wa Mungu, ewe Mtume wa Allah, bilbabi shab, Mlangoni yupo kijana, yani mlangoni kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kijana. Qad ahraqa fuadi wa huwa yabki, amechoma kifua changu na yeye yuko nalia. Amechoma kifua changu na yeye yuko nalia kijana huyu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ya Umar adkhilhu alayya, e Umar, mwambieni kijana aingie. Qala fadakhal, kijana kaingia. Wa huwa yabki, bado angaliki kwenye kilio chake hakijakatika. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma yubkika ya shab, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kijana, unalizwa na nini kijana wewe? Qala ya Rasulullah, vuta pumzi, vuta pumzi kidogo, kijana atatuchokesha. Hichi kilio chake, sio nataka ujue sababu, utachoka kidogo, vuta pumzi. Na kwa kweli tatima, yani kumalizia mlango wa tauba kwa Imamu Abu Layth, utapata burudani. Shika nguo zako, usipati raha sana ukajikuta umezivua. Mtu anapopata raha sana kuna kataa kuvua nguo. Hichi kitabu mwishoni wa Tauba, Imamu Abu Layth ametumia pumzi nyingi ya faida ambazo ukizikosa ulikosa faida kwa kweli kwenye Tanbihu Al-Ghāfiliin. Kitabu kinaitwa Kuwanabihi Walioghafilika, kuwazindua waliopumbazika. Kijana anaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamuuliza kijana, unalizwa na nini? Qala, kijana anamwambia Mtume, ya Rasulullah, abkatni dhunubun kathiratun wa khiftu min jabbarin ghadban alayya, kinachoniliza mimi madhambi yangu mengi, hivi sasa niko na uoga wa jabari amenisirikia Allah tabaraka taala, mwenye nguvu, mwenye kibri, mwenye uwezo wa kila kitu, faalu lima yurid, mfanyaji wa atakalo. Hivi ninaoga kwa dhambi niliyofanya Mtume, ninaoga kwa dhambi niliyofanya Mtume, ninauoga kwamba Allah kanikasirikia. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwanza mwaminifu anastahili kuwa kama huyu kijana, lazima uwe mwenye uoga Sheikh, usikai uko na eti, yani una uhakika wa 100% kwamba umefaulu. La wallah, huyo sio mwaminifu. Afa aminu makra Allah fala yamanu makra Allah illa alqaumul khasirun. Inakuwa aje watu wanakaa kabisa kwa uhakika, hawana noma, hawajali kwamba Allah anaweza kawaadhibu. Mtu mwenye hana uoga, hamuogopi Allah, ni mtu ambaye amekhasirika. Yaani ukikaa wewe unasema mimi si ndio watu wa peponi, unajipiga kifua, si ndio watu wa peponi, hatuna uoga sisi. Wewe umekhasirika vikali kweli. Afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun. Hivi watu wa kijijini wanakaa kabisa, wametumai kabisa, wana utulivu kwamba hawawezi wakajiliwa na ubaya wetu mchana, na wao wako katika kazi zao wanacheza. Awa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun. Hivi hawaogopi watu mjini hasira yetu inaweza ikawajia hali ya kuwa wamelala.
Yani Allah haziwiliwi na usiku wala na mchana kuleta adhabu. Afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayata wa hum naimun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mwaminifu inabidi uwe na uoga, roho yako ikatiki katiki, ipondekane kwa kumwogopa Allah tabaraka. Ndio kijana huyu analia, Sheikh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza kijana, unalia nini? Ashrakta billahi shay'an ya shab, kuna jambo lolote umefanya la shirki? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua mama wa madhambi ni shirki, hakuna juu ya shiriki dhambi. Kijana, mpaka ulie hivi ujute sana, umefanya shiriki? Qala la, akamwambia Mtume, sijafanya shiriki. Qal aqatalta nafsan bighairi haqq, Mtume anamwambia kijana, umeua nafsi bila ya haki. Kwa sababu ndio dhambi ya pili hiyo, baada ya shiriki, dhambi ambayo ni kubwa ni kuua nafsi ambayo haistahiki kuuliwa. Qala la, kijana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana. Mtume amesema hizi. Mtume aliposikia hizi ndio dhambi kubwa, huyu kijana analia kilio ambacho machozi yana moto, kilio kikubwa, kilio kinataka kumwangamiza. Hajafanya shiriki, hajaua, alhamdulillah. Mtume akampa moyo yule kijana, akamwambia kwa mujibu wa hadithi hii, fa inna Allaha yaghfiru dhanbaka walau kana mithla samawati sab'i wal ardina sab'i wal jibali rawasi. Mtume akamwambia basi, kama shiriki haipo kuwa hakuko, basi tambua kijana kwamba Allah tabaraka taala atasamehe dhambi yako hiyo inayokuliza, hata ikiwa kubwa sawasawa na mbingu saba na ardhi saba, sawasawa na milima mirefu iliyojidhatiti imara iliyokaza mikubwa minene, Allah atasamehe dhambi yako hiyo. Hata umefanya dhambi kubwa zaidi ya hivyo, Allah ataisamehe kijana. Acha kulia. Kijana akamshtukiza Mtume kwa mujibu wa hadithi, na wewe atakushtukiza na mimi ameshtukiza. Sikia jibu lake. Kwa mtu mwingine simjua akifaa anapata moyo, ndio Mtume wa Mungu amenipa morali, acha nijistiri. Lakini msikilize kijana, ya Rasulullah, dhambi a'dhamu min as-samawati as-sab'i wal ardina as-sab'i wal jibali rawasi. Mtume, dhambi yangu naijua ni kubwa kuliko hizo mbingu saba, ardhi saba na milima hiyo iliyojidhatiti minene mirefu yenye uzito. Dhambi yangu inashinda vyote. Kijana amefanya dhambi gani? Najua umeanza kujifikiria kwa mujibu wa hadithi, na Mtume tayari amejifikiria, na Umar yuko hapa anasikiliza. Kwa mujibu wa hadithi ameanza kujifikiria. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wewe utamuuliza kijana ni dhambi gani, na Mtume kafanya hivyo kwa mujibu wa hadithi, dhambuka a'dhamu amil kursi. Mtume akamwambia ha, sawa kijana, haina neno. Sasa dhambi yako kama inashinda mbingu saba, ardhi saba, milima mizito minene, je, dhambi yako inashinda kiti cha Allah tabaraka wa taala ukubwa? Kwa sababu Allah amekisifia kiti chake kwenye Qur'ani akasema, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kiti cha Allah ambacho kiko huko mbinguni ni kikubwa kuliko mbingu na ardhi yao, subhanallah. Na viumbe gisi vinaenda vinapandiana, ndio gisi vinaenda vinazidiana uzito na ukubwa. Ardhi tunaiona sisi ni kubwa nzito, lakini mbingu zinaishinda ardhi ukubwa na mbali. Baada ya mbingu saba, usizani ndio viumbe vimekwisha na Allah yuko huko. Kuna panda kule juu, kuna viumbe vingine miongoni mwavyo Kursi, kile kiti ambacho Allah amekisema kiko juu ya mbingu na ardhi. Kwenye baadhi ya hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu ananukulu, anasifia, anakwambia kwamba hicho kiti ukubwa wake ukichukua mbingu saba zote na ardhi zote saba ni ukaweka chini ya hicho kiti, ni mfano umechukua pesa kingorongoro ukaweka chini ya kiti cha duniani. Kama uko unasikia darasa umekaa kwenye kiti, tasawwar, tafuta kakingorongoro uweke kwenye kiti chako chini, hivyo ndio mfano wa mbingu saba ardhi saba chini ya hicho kiti ambacho Allah amekisifia kwenye Qur'an. Bali ipo aya kubwa kwenye Qur'ani kuliko aya zote, inaitwa Ayatul Kursi, aya ya kiti. Mtume anamwambia kijana kwa mujibu wa hadithi, je, dhambi yako inashinda hicho kiti ukubwa? Utashangaa jibu la kijana, qala dhambi a'zam, dhambi yangu ni kubwa kuliko hicho kiti. Mtume acha kuhatarisha. Umeshtuka eh? Mtume akuchoka, akamwambia dhambuka a'zamu am al-arsh. Aya ja au kiumbe cha kwanza kikubwa cha Allah ambacho tunachokijua al-arsh. Thumma stawa ala al-arsh, kisha Allah akastawi kwenye arsh. Kiumbe cha kwanza kwa ukubwa ambacho tunakijua ni arsh. Kiumbe kizuri arsh. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba adhkar za asubuhi na jioni, alikuwa anasema subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati wa zinata arshi. Hapo e Allah, utakasifu ni wa kwako kiwango cha uzuri wa arshi yako. Manake katika viumbe vizuri vya kwanza tunavyovijua vya Allah, arshi nzuri kweli. Arshi ni kubwa kuliko viumbe vyote vya Allah tunavyovijua, ni nzuri kuliko viumbe vya Allah vyote tunavyovijua, na Allah amestawi juu yake. Thumma stawa ala al-arsh. Alqulubu jawala, mmoja katika ulama anasema alqulubu jawala, eti roho zinakuwa zinazunguka. Minha ma tajulu haula al-arsh wa minha ma tajulu haula al-hush. Roho zinakuwa zinazunguka, kuna roho zinazunguka kwenye arsh. Naam, watu wanapolala usiku roho zinapandishwa kule kwenye arsh, sasa roho za waaminifu. Na kuna wengine watu wanapolala usiku roho zao zinazungukia chooni, watu waovu. Huyo ni mmoja katika ulama anasema hivyo, amenukulu hayo Imamu Dhahabi kwenye Siyar A'lami Nubala kwenye tarjuma ya Imamu Abu Yazid al-Bastami. Alipokuwa anamtarjuma anamzungumza huyu alim kasema hayo. Kwa kifupi, tukirudi kwenye kisa, arshi ni kubwa. Mtume anamuuliza kijana, je, dhambi yako ni kubwa au arshi ya Allah tabaraka wataala? Msikilize kijana, hakuogopa. Qala dhambi a'zam, dhambi yangu ni kubwa kuliko hata arshi. Kijana amefika mbali. Mtume hakuchoka, akamwambia dhambuka a'zam am ilahak. Sawa, ikiwa dhambi yako ni kubwa kuliko viumbe vyote vya Allah, je, dhambi yako hiyo ni kubwa au Mola wako? Hapa sasa Al-Imamu Abu Layth amejaribu kidogo kubadilisha uwinje wa sifa ya Allah ala tariqati al-Ash'ira, kwa njia ya Ash'ira. Anasema yani afu Allah ta'ala, hakusudia eti kwamba Allah ni mkubwa yeye bidhati, anakusudia kwamba msamaha wa Allah ni mkubwa, lakini sahihi ala tariqati as-salafi salih, tukichukua njia ya waliotangulia wema ni kwamba Allah tabaraka wa taala bidhati, Allah yeye ni mkubwa, hatungoji eti msamaha wake, yeye bidhati, yeye Allah kiyeye kivyake ni mkubwa, Allah nafsi yake yeye ni mkubwa kuliko kila kitu, kama jinsi tuko tunakariri vyema kwenye kitabu chetu cha Aqida as-Salafu as-Salih. Hapo kijana akashindwa kuchupa mipaka, akawa na adabu, akasema balillahu a'zam wa ajal. Hapo Mtume anakubali kwamba Allah ni mkubwa na ni mtukufu. Hapo Mtume akawa alimpata, akaambia qal fa innahu la yaghfiru dhanba al'azima illa Allahu al'azim. Kwa hiyo kama umekubali, umekiri kwamba Allah ni mkubwa kuliko dhambi yako, basi jua kwamba hasamehe dhambi kubwa isipokuwa Allah mkubwa.
Allah ni mkubwa kuliko kila dhambi, basi ana uwezo wa kuisamehe. Abu Laithi kidogo ameenda kwenye njia ya Maashaira, akabadilisha tena akasema haya maneno tafsiri yake ni yaani al-azima tajawuz. Hatukusudii kwamba Allah ni mkubwa yeye kwenye dhati yake, kwenye yeye kwenye nafsi yake, tunakusudia kwamba ni mkubwa wa kusamehe, lakini amiru sifat kama jaat hakadha qala salaf, ziache sifa za Allah kama jinsi zilivyotamkwa, usizitafsiri. Allah ni mkubwa, imetamkwa hivyo ni hivyo hivyo. Msamaha ya Allah ni mkubwa yeye. Qala akhbirni an dhanbi. Sasa kijana, sawa, ushakokota pumzi zetu nyingi, tumesema tuvumilie, tukogote pumzi. Tawil balak, vumilia pamoja nasi, vumilisha akili yako kijana. Sasa umeshatuchokesha, umeshatuambia dhambi yako ni kubwa kuliko kila kiumbe cha Allah. Tuambie sasa, akhbirni an dhanbika, ni ipi hiyo dhambi? Qala fa inni astahi minka ya rasul. Kana kwamba kijana akwambia bado ungali unakokota pumzi, hataki kutuambia dhambi yake, eti nasikia haya, yani nasikia aibu kuisema dhambi yake. Qala akhbirni an dhanbika. Mtume akaendelea mbembeleza kwa mujibu hadithi, niambie kijana, bora unanichokesha. Qala ya Rasul Allah. Kijana hapo akaamua kutapika, akaamua kumwaga. Msikilize hiyo dhambi, na wewe anza kushikilia roho yako isije kuruka mbinguni kwa hiyo dhambi gisi ilivyokuwa. Shikilia roho yako isije kushtuka. Kuna maneno mengine yashtua roho, ndio unasikia kuna wakati Mswahili anakuambia una kifua nikupe. Kama una kifua utaumwa roho Sheikh. Na huyo sasa ndio anakuambia, je, una kifua usikie dhambi ya huyu kijana? Una kifua? Kama unacho sikiliza, kama hauna funga. Funga, utasikia baada kidogo, baada tu ya dakika 5 nitakuwa nishahitaji. Sheikh, mbona unatarisha hiyo dhambi? Sema qala ya Rasul Allah, e Mtume, dhambi yangu, inni kuntu rajulan nabasha, mimi kazi yangu nilikuwa ni mwizi wa masanda, yani narereka, amezikwa maiti naenda kumzikua, sanda inakwenda. Bado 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 dhambi, kwani dhambi sio kubwa? Bado nisikilizeni. Ambushul qubura mundu 7 sanawat, kazi hiyo ya kuiba sanda nina miaka 7 niko naichapa, nachapa kazi ya kuiba sanda. Bado tungali tunakusikia kijana. Hatta matat jariyatun min banati al-ansar, siku moja akawa amekufa mwanamke katika wanawake wa Madina. Anabashtu qabraha fa akhrajtuha min kafaniha, nikamzikua kwenye kaburi lake, nikachukua sanda. Na hii isikushangaze kusikia mtu anaiba sanda. Zamani palikuwa ukame wa nguo, ndio mtu asikia kuna baadhi ya watu walikuwa na hii kazi ya kuiba sanda wakati wa Mtume na wakati wa maswahaba wanaiba sanda, vitu ambavyo kwa hivi sasa hauwezi kuvisikia. Iba sanda, mtu akwambia labda naweza kaiba, naweza kwenda kuzikwa hizi kaburi za makafiri, kwa sababu anamzika mtu na koti na suti na mapesa na masaa mazuri mazuri makubwa ya milioni, huyo anaweza kumzikwa ni kaiba. Lakini mtu anaiba sanda. Walikuwa na nguo zilikuwa na ukame. Unasikia mtu anatembea kifua wazi. Wakati wa Mtume mtu anatembea kifua wazi, mwanaume. Hata Mtume kuna wakati alikuwa anatembea kifua wazi, nguo ndogo. Alikuja mtu mwanamke alikuja kwa Mtume swalla sallam akamwambia Mtume nioe. Mtume swalla sallam hakumpenda. Akawa sahaba mwingine anamwambia Mtume nioze mimi kama humpendi. Mtume akamwambia mpe mahari, akamwambia tampa hichi kikoi changu. Mtume akamwambia ukimpa kikoi unatembea nini? Unatembea aje? Maana huyu mtu alikuwa hana nguo ya juu, angekuwa na nguo ya juu Mtume angemwambia hivi, mpe hiyo ya juu baki na ya chini. Hana hata nguo ya juu, kifua wazi. Yuko na nguo hii moja. Hiyo wakati wa Mtume swalla sallam nguo zilikuwa hazipatikani, zilikuwa na ukame. Alhamdulillah, tumshukuru Allah ametuneemesha kwa leo. Kwa hiyo usimshangae huyu kijana kuiba sanda na wengine vijana au visa vingine ambavyo utavisikia huko zamani walikuwa ni masanda. Nikamzikua mwanamke huyu, nikamtoa kwenye kaburi lake. Famadaitu ghaira baidin idh ghalaba ash-shaytanu ala nafsi, lakini nilipomzikua na mtoa ile sanda nikaona ni kiumbe wa Allah, kajaliwa, karuzukiwa. Nakuja ho eti nilipomtoa katika ile sanda, nilipomwona mwili wake, nafsi yangu si imenizidia Ibilisi na roho yangu, Ibilisi na mwanadamu. Rajatu fajamatuha, nikarejea nikaamua kupata mkopo wa sukari. Famadaitu ghaira baid, yani kijana akala kitu, maanake maiti. Astaghfirullah alazim. Nilipomaliza ninasimama na kwenda, idha qamat aljariyat, nikaona maiti inasimama. Waqalat wailaka ya shab, maiti kanaambia ule wako kijana, ama tastahyi min dayani yauma ddin, hivi hausikii haya kwa yule mwenye kutulipa siku ya hisabu, kwa yule mwenye kutuhesabu siku ya hisabu. Yauma yadau kursiyahu lilqada, siku ambayo ataweka kiti chake kwa sababu ya kutuhukumu. Wayakhudhu lilmadhlumi min adh-dhalim, siku ambayo atamlipia na kumpa haki aliyezulumiwa kwa yule aliyemdhulumu. Taraktani ghuryanatan fi askari lmauta, yani maana yake kijana unakubali kunitupilia na kuniacha kwenye kambi la mauti, sina nguo, niko uchi, niko patupu. Au kaftani junuban baina yaday llahi taala, unaamua kuniacha na janaba kwa Allah kaburini huko pamoja na Allah, hasa ukiwa mtu mwema unaamua kuniacha na janaba. Na ndio maana mtu akifa anaoshwa, kwa sababu unaenda sehemu nzito, unaenda kukutana na Allah tabaraka taala ukiwa mwema, Allah tujalie miongoni mwao atakapoingia kaburini mwetu. Au unaenda kukutana na malaika ghiladhun shidad, wakubwa wenye nguvu, inabidi uwe kwenye usafi. Ndio maana mtu anapokufa huoshwa, isipokuwa aliyekufa shahidi aoshwe, na haisikiliziki mtu anakufa shahidi na janaba, bali inasemekana kwamba Handhala, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichelewa vita, huenda ni vita ya Uhud, akawa yuko kwa mke wake kwenye ibada. Habari zilipokuja kama Mtume amekufa, akamwacha mke wake hivyo, akatoka kwa kiwewe hata bila kuoga, akaenda kupigana, akafa na janaba. Mashahidi hawaoshwi. Walipomzika bila kumuosha, Mtume akawaona malaika wanakuja kumuosha. Sehemu nzito hii Sheikh, haustahili kwenda na janaba. Mwanamke anamwambia kijana, wa auqaftani junuban baina yaday llahi taala, una let down kijana, una let down, unaamua kuniacha hii sehemu na janaba, niko nakutana na Mola wangu. Hapo Mtume eti kuvumilia, akafanya anapoteza subira. Fawathaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yadfa'u fi qafaha wa huwa yaqul, Mtume akamvamia kijana, kasukumia mbali, sukuma ule kijana, kamshika kwenye kabongosho, sukuma ya fasik, muovu, ma ahwajaka ila nnar, moto unakuhitaji kweli, ukhruj anni, toka toka toka. Mtume akapoteza subira. Fakharaja shabu taiban ila Allahi taala 40 laila, yule kijana alipoona hali ndio hiyo, na Mtume alipoteza subira, bali maiti ilipoteza subira ikaamua kusema na maiti haisemagi. Kijana ilibidi aende ndani Hakutoka siku 40, kuna sali, anaomba tauba, anaomba msamaha. Falamma tamma lahu 40 laila, usiku 40 umetimia, rafaa rasahu ila samai faqal, akarufaisha kichwa chake mbinguni, akaambia Allah, ya ilahi Muhammad, ewe Mola wa Muhammad, ya ilah Muhammad, ewe Mola wa Muhammad, ewe Mola wa Muhammad. Kijana anamuita Allah kwenye tauba yake, wa Adam, Mola wa Adam baba yetu, wa Hawa, Mola wa mama yetu Hawa, in kunta ghafarta li fa'alim Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa ashabah, ikiwa huyu muda wangu wa siku 40 niko na kuomba msamaha, umekubali tauba yangu, naomba umjuze Muhammad, umsalie umsalimishe na masahaba wake wajuze. Wa illa faarsil naran min as-samaa faahriqni biha wanajini min adhabi al-qabr, min adhabi al-akhirah. Na kama tauba yangu hukuikubali Allah, basi naomba hapa hapa hii sehemu yangu, tuma moto kutoka mawinguni, tuma moto kutoka mbinguni unichome, iwe ni adhabu yangu kwa dhambi yangu hapa hapa duniani, akhera uniokoe na adhabu ya akhera. Ni nzito adhabu ya akhera. Mimi mwenyewe kuna wakati najifikiriaga moto wa jahannam ndio sasa, la samaha Allah, la qaddara Allah, Allah asitupi asikadiri, umeingia motoni, umeingia motoni. Kuna wakati mtu unatokea tu na tatizo duniani, unahangaika kwa watu kukusaidia. Imetokea umeingizwa motoni, Allah asituingize. Inakuwa vipi? Hicho kitu tunakuwa jifikiria sasa, inakuwa vipi? Ndo siri ya maswahaba Abubakar na Umar walikuwa nalia, laitani kuntu shajara, laitani kuntu hajara, laiti ningelikuwa mti, laiti ningelikuwa jiwe ambalo halikukalifishwa, halikuamrishwa kufanya vyema na kuacha mabaya, ambalo halikuaidiwa moto upepo. Kwa sababu wanadamu wallahi tuko kwenye hatari, tuko kwa Kiislamu, inabidi mtu kuogopa daima maadamu haujapiga hatua motoni au peponi. Qal fajaa Jibrilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqal, huyu kijana si nabii, Allah hawezi kumtumia malaika, lakini dua yake ndio hiyo, maanake hakuona ule moto. Kama hakuona ule moto, inaonekana mambo ni mazuri. Jibril akashuka, Allah msalie, kwa mtume wetu Muhammad, Allah msalie, akaambia assalamu alayka ya Muhammad, usalama uwe pamoja nao. Alisema assalamu alayka ya Muhammad. Hii salamu ndio ilikuwa inazagaa sana zamani, yaani mtu mmoja anatumia dhamiri ya mmoja, salamu alayka, ikiwa ni wengi salamu alaikum. Leo ni kinyume, inatumika sana dhamiri ya assalamu alaikum ikiwa ni mmoja, lakini inajuzu. Hamtu wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa inatumika sana ni assalamu alaika, ikiwa ni mmoja, ikiwa ni mwanamke assalamu alaiki, assalamu alaika ya Muhammad, usalama uwe pamoja nawe Muhammad. Jibril amtolea salamu, rabbuka yuqri'uka salamu, rabbuka yuqri'uka salama faqal, Mola wako anakusalimu. Mtume anamuitikia aje? Na mtu akitolea assalamu alaikum, usalama uwe pamoja nawe, unamuitikia aje? Na wewe usalama uwe pamoja nawe. Sasa umetolewa salamu na Allah, wewe utamuitikia aje? Utamuitikia na wewe una usalama, Allah una usalama. Na nakumbuka katika tarikh mtu mwingine baada ya Muhammad alitolewaga salamu na Rabbul Izza, Khadija. Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha alipata salamu kutoka kwa Mola. Sheikh, sharaf kubwa. Wewe unamkumbuka hadithi sahihi kabisa.
Khadija akashangaa, Mola anitolea salamu. Mtu mkubwa, mfano mtu mkubwa duniani akusalimie, unafikiri unakuta mapembe, unafikiri unakuwa mpana, unakuwa mnene, kumbe kumembamba. Mola anakutolea salamu, Mola akutumia salamu ya subhanahu. Isharafu gani? Kuna kisa kimenipitiaga kwenye hayatu sahaba kwamba mwingine alitolewa salamu na Mola, Ubay bin Ka'b. Alitolewa salamu na Mola. Na ni sahihi kisa hicho, kwamba Muhammad alimpata sahaba Ubay bin Ka'b, ule sahaba ambaye alikuwa anajua Qur'an kuliko masahaba wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allah amarani an uqri'ak au an uallimak, Allah ameniamrisha nije kusomesha Qur'ani. Ubay ibn Ka'b akamwambia Mtume, adhakara ismi, ametaja Allah alitaja jina langu mimi, jina langu. Mtume akamwambia yeye ametaja jina lako. Yaani akashangaa jina lake kutajwa mimi. Na watu wanatajwa tu majina yao kwa Allah vizuri tu kwenye ibada tu ndogo ndogo. Ndugu yangu, usitaki kunenepesha masala. Kuna hadithi sahihi, Allah hadithi kudusi anasema, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, atakayetaja mimi Allah. Maana yake ukikaa asubuhi unafanya dhikr, huna haraka. Jioni huna haraka unafanya dhikr, huna haraka unakaa na mushafu unasoma Qur'an, basi ujue kama na Allah anakutaja. Man dhakarani fi mala'in indahu dhakartuhu fi mala'in khair min, na atakayenitaja mimi Allah kwa watu ambao yuko pamoja nao, basi ajue kama mimi Allah namtaja kwa wazuri kuliko wenye iko nao. Kwa hiyo usiseme Khadija ndio alitolewa salamu, Ubay ibn Ka'b anasomeshwa, sasa sisi itakuwa ni aje mtume hayupo? Wewe mshukuru Allah. Mtume anamuitikiaje? Mtume akamwambia Jibril, huwa salam wa minhu salam wa ilayhi yarji'u salam. Ndio kisha anamuitikia Allah salam. Ye Allah ndio usalama na kwake usalama unatoka. Ye Allah ndio usalama na kutoka kwake usalama unakuja, kutoka kwake usalama na kuelekea kwake usalama unarejea. Qala yaqulu Allahu ta'ala. Sawa Muhammad, baada ya kusikia salamu ya Allah na kuitika salamu, anasema hivi, Allah anakuuliza, anta khalaqta alkhalq, wewe ndio uliumbaga watu. Qala bal huwa alladhi khalaqani wa khalaqahum. Muhammad akamjibu Jibril akamwambia, hapana, Mola ndio ameniumba mimi na wao. Qala yaqulu anta tarzuquhum, amenituma nikuulize, wewe ndio unawapaga riziki, unaruzuku. Qala bal illahu yarzuquhum wa iyaya. Muhammad akajibu kwa heshima na adabu sallallahu alaihi wasallam akasema, Mola ndo anawaruzuku watu na mimi. Qal yaqul anta tatubu alaihim, Mola anakuuliza wewe ndo una mamlaka, una uwezo wa kuwasamehe, wewe ndo unawasamehe watu. Qala balillahu yatubu alayya wa alayhim. Muhammad akamjibu akamwambia, bali Allah ananisamehe mimi na wao. Qal yaqulu Allahu ta'ala, basi sikiliza Muhammad, Allah anasema tub ala abdi, msamehe mja wangu yule aliyefanya majanga kaburini, fa inni tubtu alayhi, jua mimi Allah nimemsamehe. Sio zambi shekh, meingilia maiti. Fadaa nabiyu sallallahu alayhi wasallam ashaba wabasharahu bianna Allaha taba alayhi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwita kijana akampa bushra, habari ya furaha, Allah amekusamehe. Huyo ni Abu Layth, anahamasisha kuhusu tauba mpaka ameleta hichi kisa. Wa hiya min balaya Tanbihi Al-Ghāfiliin, na hichi kisa ni katika balaa za kitabu hichi cha kuwanabihi walioghafilika. Wayahtaj min atanbihi an alghafla, kitabu kwanza hichi cha kuwanabihi wameghafilika hapa kinahitaji na chenyewe kinabihiwa, kimeghafilika. Hadithi hii iko wazi kama imepachikwa, hadithi dhaifu. Sheikh muhakiki wangu anasema hivi, fihi man lam yusammi, fihi man lam yusammi, katika hadithi pako ambaye hakutajwa jina, wa matnuhu fihi nakaratu la takhfa, na kisa hichi ni kibaya, haikufichami kama ni kibaya. Mtume anapoteza subira, anamfukuza kijana, toka. Kuna ile tulizoea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hichi kisa baadhi ya watu wanakitoa, analia na msikiti unalia wote. Hivi tushawahi kuvisikia visia, na hii ni sababu ya baadhi ya wenye kutuzania kheri walituomba tufasiri hichi kitabu kwa sababu ya kuweka majanga kama haya mbali na jamii. Wa sadaqa al-Imam adh-Dhahabi hina wasafa al-muallif qailan al-Imam al-faqih al-muhaddith az-zahid sahibu tanbihi al-ghafilin wataruju alayhi al-ahadith al-mawdu'a wa sadaq. Kwa kweli alipatia al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah alipokuwa kwenye Siyar A'lami Nubala akizungumza historia ya mwandishi wetu, akamsifu akasema alikuwa ni imamu mwenye fiqh, alikuwa muhadithi mwenye hadithi, anajua hadithi, alikuwa anaipa nyongo dunia. Ana kitabu chake mashuhuri kinajulikana sana kinaitwa Tanbihu Al-Ghāfiliin, hichi kitabu chetu. Wataruju alayhi al-ahadithu al-mawdu'a, lakini tatizo lake alikuwa anapendezekewa, alikuwa analadhika, anaenjoy kwenye hadithi zilizopachikwa. Na kitabu chake hichi, moja katika hadithi hizo hii hapa, usiichukue Sheikh. Hadithi inatia usalama, vitu virefu, ukisikia tu hadithi inatia usalama, hiyo kwanza weka question mark kwenye interrogation, hiyo hadithi ina matatizo. Kwa hiyo hadithi ya uongo nimeisema tu kwa sababu uijue, najua kama umepata utamu, umepata raha, inafurahisha. Hadithi zenye kupachikwa zinakuwa ni hivyo, lakini mbaya ya uongo, ukisikia mtu anaitoa mlinganie, kwa sababu asiingii kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taammada alayya kadhib falyatabawa maq'adahu minan nar, atakayenisemea uongo maksudi ajitayarishie sehemu yake nzuri motoni. Waman taqawwala alayya ma lam akul fahuwa ahadu alkadhabin, na atakaye fahuwa ahadu alkadhabin katika riwaya, na katika nyingine kadhibin, atakayenisemea uongo atakayesema ambayo mimi sikusema, atakayesema ambayo mimi sikusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, basi ni muongo katika waongo. Hichi kisa sio sahihi Sheikh, lakini ujue tu kwamba tauba inasameheka kwa dhambi yote, dhambi ya aina yote. Qala al-faqih rahimahullah, kama kawaida yake al-Imamu Abu Layth, pamoja na kuwa kisa kimepachikwa, anaendelea anakichukulia istinbat, hoja na faida. Anasema yambaghi lilaqili an ya'tabir bihadha alkhabar wa ya'lamu bi anna az-zina, an ya'tabir bihadha alkhabar wa ya'lama bi anna az-zina ma'a al-hayy a'zamu dhanban min az-zina ma'a al-mayyit. Anasema katika hichi kisa na hii hadithi inabidi mtu apate mawaidha na ajue kwamba kuzini na aliyekuwa hai ni vibaya kuliko kuzini na maiti. Sawa? Yaani kijana dhambi yake ilionekana kama ni kubwa mpaka akataka kufukuzwa kwenye ikulu na kwenye idara ya mtume kwa kuzini na maiti. Sasa jua sasa kuzini na aliyekuwa hai ni mbaya zaidi kuliko kuzini na maiti. Kwanza unamwaibisha, labda ni dada wa mtu, labda ni mke wa mtu, lakini maiti anakuwa ashatupiliwa. Wayambaghi an yatuba haqiqatan, mtu mwenye kuzini na aliyekuwa hai atubie tauba ya ukweli. Lianna shaba lamma alima Allahu taala anna taubatahu haqiqiya tajawaza anhu, kwa sababu huyu kijana alipozini na maiti, Allah alipojua kwamba tauba yake ni ukweli alimsamehe.
Wayambaghi an takuna taubatu ala qadri dhanb, na inafaa mtu tauba yako iwe kadiri ya dhambi. Yani maanake sio, yani maanake unafanya dhambi asha unatubia urahisi rahisi, shekhe. Unakula mali ya mtu eti unaenda kumlilia Mungu, nishaomba msamaha. Tauba ikuwagi hivi, mrudishie mali yake. Au hizi meseji zimezagaa kwa leo, inafika Ramadhani mtu anaanza kutumiana meseji, kani nimekukoseaga nisamehe, mwezi mtukufu. Ma meseji yameshatengenezwa na mashairi vizuri, yanazagaa kwenye mitandao. Tunakutana kweli amekukosea wewe, ulimkosea mtu, unamuomba msamaha wewe. Kama nimekosea, maana yake hukumbuka kama nimekosea, nitafute uniambie nisamehe, nimekukoseaga kosa kadhaa kadhaa, nimekulaga hela yako, unaweza kanisamehe deni lako, nimeshindwa kulipa, unaweza kanisamehe. Mwambie mtu wazi, yani nimewahi kukuteta ndugu yangu, naomba msamaha. Sio mambo ya ujanja ujanja, Sheikh. Imamu Abu Layth anakuambia inabidi utubie kadiri ya dhambi. Waruya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi qawlihi ta'ala, inapokelewa kwamba Ibn Abbas alifasiri kauli ya Allah aliposema Allah kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, qala at-taubatu nasuh an-nadamu bilqalb. Kwa Ibn Abbas amefasiri kwamba tauba yenye kukubaliwa ni kujutia kwenye nafsi yako, unajuta kwanza kwa nafsi yako, walistighfaru bilisan, na kutamka kumwomba Allah msamaha kwa ulimi wako, waliqla'u bilbadani, na kujikwamua, kujichomoza, kujitoa kwa mwili wako kwenye madhambi, walidmaru alla yauda ilaihi abada, na kurimbikiza na kuweka kwenye nafsi yako kwamba hutorudiaga ile dhambi. Hiyo ndio tauba nasuha, Sheikh. Sio unamfanyia Allah tauba kwa ujanja, yaani unamfanyia Allah tauba na wewe kwenye nafsi yako utarudi. Inabidi tauba hiyo na vitu vinne. Unajuta kwa nafsi, ulimi utamke kwamba utorudi, jitoe, jikwamue kwenye jambo lile kwa mwili wako, na weka kwenye nafsi yako kwamba hii dhambi sirudilii. Sio wewe ushabook hotel umeijiana mwanamke fulani eti ndio unatubia, Allah nisamehe, na huko na umebook, umeshachukua ticket, unaenda sehemu fulani kula raha zako za maaswi, eti umepita pita sehemu ukasikia mawaidha Ijumaa na nini, imani ikakuingia, ya Allah amin. Msikitini imamu iko kwenye Ijumaa, wewe ushakata ticket, ushaidiana na mwanamke fulani nchi fulani za kula raha, umeshakubalia mtaeni, una tiketi yako, eti unaingia msikitini, imamu kwenye khutba ya Ijumaa anasema Allah tusamee dhambi zetu, usimwache yeyote humu msikitini isipokuwa umemsamehe dhambi yako. Amin. Amin yani. Amin yani. Hiyo sio tauba nasuha, haikubaliwi hiyo tauba yako Sheikh. Dalili ya 117, wa ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, eti mtume anasema almustaghfiru billisan almusiru ala dhanb kalmustahzii birabbihi. Hadithi imezagaa kweli, imezagaa, tumefikia sehemu yake ya kuipiga nyundo. Eti mtume anasema, ndio kisa hadithi inasema, atakayemuomba msamaha Mola wake kwa ulimi huku akidumu kwenye dhambi yake, huku akidumu kwenye dhambi yake, mfano wake ni mfano wa mwenye kumkejeli na kumfanyia mchezo Mola wake. Hii hadithi wanaizungumza watu wengi maduati, mpaka nikasikia baadhi yao wanatoa mfano, wanasema mfano wako wewe kumfanyia Allah dhambi na unairejelea, mfano wako ni mfano wa mtu anakula kofi hapo, piga kofi, samahani, kishtuka tu kofi lingine upande wa kushoto, samahani, kishtuka ngumi kifuta, samahani, utamsamehe? Utamwambia kijana anataka kucheza anapiga kofi, acha naomba msamaha, kichwa anakula, damu zimetiririka. Fala tadribu lillahi al-amthal, nampigia mfano Allah Sheikh. Kwanza hii hadithi sio kweli. Hii hadithi ya kusema kwamba mwenye kumuomba msamaha Allah kwa ulimi anaendelea nafanya, sio kweli. Anasema aliyehakikisha kitabu changu, aliyekichapa kitabu changu, anasema dhaifu. So mimi kuna mtu nisikia amenibebesha mzigo nilipodhoofisha hii hadithi, kuna mtu amenibebesha mzigo amesema na Sheikh kuharibisha vijana. Sasa msikilize sasa, aliyehakikisha kitabu changu anasema dhaifun, Hadithi ni dhaifu, akhrajahu al-Baihaqi fi Shu'ab. Aliandika Imamu al-Baihaqi kwenye Shu'ab mujallad wa 5 karatasi ya 436 min hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Usimlaumu huyu alihakikisha, akasema huyu alihakikisha bwana atumjui huyo, huyo ni nani? Qala al-Albani fi dha'if at-targhib wat-tarhib dha'if. Imam Albani hakukulazia damu kigogo, ameingilia katika kwamba hadithi dhaifu. Ukiitafuta huku kwenye dhaifu targhib wa tarhib 1834 utaipata hadithi sahihi. Hii hadithi ndio ilizuia watu wengi kuendelea kwenye kufanya madhambi. Hadithi ndio iliwaziwia. Tena mtu anaendelea madhambi yake, niwasha naambia kama nikitubu bwana takuwa niko nacheza na Allah kwa sababu ningali nafanya madhambi yangu. Wewe nenda ukafanye hija, uko na pesa, una uwezo. Bwana, ni mpaka tuzeeke. Nani kakwambia utazeeka wewe? Sijui, naweza nikatereza baada ya hija. Nenda ukafanye hija, wala mambo ya kutereza ni baadaye ndugu yangu. Fanya kwanza hija, kisha ukitoka hija jitahidi usuluhishe nafsi yako, usikanyage kiganda cha ndizi ukatereza. Ni kwa nini unakikanyaga? Unakikanyaga kiganda cha ndizi hivyo, unaweza ukapita barabarani ukaona kiganda cha ndizi ukakanyaga makusudi ulitereze, ukakanyaga uterezi ili utereze, si unauruka? Kuwa kama mwenye kutembea kwenye pori liko na miba, yahdhar kula ma yara, huwa anajitahadhari na kila chenye anaona. Kamashi fi ardhi shaukatin yahdhar kulla ma yara, kuwa kama mwenye kutembea kwenye ardhi ambayo iko na miba, anajitahadhari na anaogopa kila akiona kamti huu ni mwiba anaruka, akiona kitu akafanya nini vizuri anakaruka. Hivyo ndio jinsi mwanadamu anavyostahili kuishi kwenye maisha yake. Kwa kifupi, hadithi ni dhaifu, isikuziwi kufanya tauba eti kwa sababu bado ungaliki kijana unaweza ukatereza. La, fanya tauba Sheikh, na ujitahidi usitereze. Ukitereza fanya tena tauba, jitahidi usitereze. Almuhimu ufanye tauba, umwahidi kwamba Allah hutorudi, na ukirudi fanya tauba tena, umwahidi Allah kama hutorudi. Wadhukira an Rabia, inavyodhihirika itakuwa ni Al-Adawiya radhiyallahu anha anha kanat taqul, inanukuliwa kutoka kwa Rabia. Rabia ni mmoja katika wanawake wakati wa Alimamu Thauri alikuwa anapenda ibada sana mpaka alikuwa anazidisha kipimo. Al-Adawiya alikuwa anapenda ibada sana mpaka alikuwa anazidisha kipimo, mpaka Alimamu Adh-Dhahabi rahimahullah alipokuwa anamzungumzia historia yake kwenye Siyar Alami Nubala, yani sira za watukufu, akamsifu akasema istadhana nasuna ala Rabia wa maahum Sufyan Ath-Thawri, kuna watu wameingia kwa Rabia kumtembelea. Kwa hiyo mwanamke mwema wanamtembelea watu kwenda kupata imani kwake. Tunasikia watu wa zamani. Hili jambo kwa leo nilikuwa napenda kulitoa nasaha kwenye darasa za mwanzo mwanzo. Naenda kwa mtu ana elimu, naenda tu kuchukua imani yake. Thauri mmoja katika vigogo vya hadithi anaenda kumtembelea Rabia, fadhakaru indaha saa, fatadhakaru indaha saa, wakawa wanazungumza kwake huko, wadhakaru shay'an min ad-dunya, wakazungumzia zungumzia kuhusu mapato ya dunia. Falamma qamu qalat li khadimatiha, waliposimama Rabia akamwambia mtumishi wake, idha jaa hadha sheikhu wa ashabu, akija huyu mzee yani Thauri na hawa wenzake, fala taadhani lahu, usiwapi ruhusa waingie. Raaituhum yuhibbuna dunya, nimewaona wanapenda dunia. Thauri anapenda dunia shekh. Ni mfano kama hivi tumeenda kwa mwanamke fulani tukaenda kumtembelea mwanamke mcha Mungu, tukazungumzia kuhusu dunia, bwana ule mtu anapata mshahara kadhaa kadhaa, ule mwanamke aseme huyu shehe asirudie kuingia kwa anapenda dunia. Huyu ni Rabia, alikuwa anazidisha shekhe. Imamu Dhahabi amezungumza mambo mengi kuhusu Rabia, lakini alikuwa katika kuzidisha kwake, na mtu ukisikia mtu mzidishaji, tega masikio. Alitoa nasaha hapa kubwa, isikie nasaha yake, alizidisha yale mambo yake ya kuzidisha hayakubaliki, lakini nasaha zake ni nzuri, kwa sababu zinakuwa zinamwelekeza mtu kwenye imani. Na mzungumza huu Rabia, mwanamke huyu ili kuandaa nafsi yako kusikiliza nasaha yake. Kwa kifupi, wanawake wa Mungu tangia zamani walikuwepo na leo wapo, lakini kuna wenye wanazidisha kipimo kabisa. Hapo sasa sio vizuri shehe. Unakutana mwanamke katika kuzidisha kwake anakwambia mimi ninapotoa mawaidha inabidi kila kitu kifungwe, yaani siwezi nikazungumza hata mbele ya mwanaume kusikia. Haya, unawatolea wanawake wenzako mawaidha, pakipita mwanaume au mtoto wake akisikia basi haina neno, lakini ukizidisha hapo kipimo inakuwa ni vibaya, au si unatamka sasa, si unazungumza mbele ya wanaume. Kwa hiyo wanawake wenye kuzidisha, Rabia yuko miongoni mwao na hata leo wapo miongoni mwao. Kwa hiyo wasizidishe, waende dini jinsi inavyosema. Alimamu Dhahabi rahimahullah alimsifia Rabia, akazungumza maneno kidogo mazito kwa Rabia, akasema kama walikuwa wanamzidishia kipimo. Na yuko ambaye anafanana na Rabia kwa watu wakati wa Imam Shafi, yeye sasa alikuwa anatengeneza sanda, alitengeneza sanda angaliki hai, akawa anaingia kwenye kaburi lake, anaenda kusoma Qur'ani kwenye kaburi, angali hai, anaikaa kwenye mwanandani, anaikaa anasoma Qur'ani kwenye kaburi, anavaa sanda yake. Sasa mimi niko mimi ni mfu, nimeshakufa. Nazitisha hayo mambo mtume kuyafanya, ndugu yangu. Almuhimu, watukufu wanawake, jitahidini mufikishe na mshikilie dini, lakini msizidishe. Ulizeni wenye kujua zaidi yenu mnapotaka kufanya jambo. Usiache kutoa mawaidha eti kwa sababu wanawake labda wanasikia mawaidha wako watoto zao karibu, watasikia sauti. Usiache kuwatolea mawaidha. Dhukira an Rabia radhiyallahu anha anha kanat taqul, inasema kwamba Rabia alikuwa anasema inna istighfarana yahtaju ila istighfarin kathir. Haya maneno ya Rabia, ndugu yangu, kama ukiwa na wino wa dhahabu, karatasi za fedha, yaandike, upoteze kabisa fedha yako na dhahabu yako, lakini kama hauna basi yaandike hata kwa wino, upoteze kitu. Alisema maneno makubwa, japokuwa anazidisha, alisema maneno makubwa mazuri, alisema inna istighfarana yahtaju ila istighfarin kathir, tauba zetu zinahitaji na zenye tauba. La ilaha illallah. Kuna wakati mtu anafanya tauba, ile tauba yake na yenyewe inahitaji aifanyie tauba. Yaani kuna wakati mtu anafanya tauba, ile kufanya kwako tauba ni dhambi umefanya, inabidi ufanye tauba nyingine. Nani kidogo. Umemsikia Rabia? Eti kuna wakati mtu anafanya anaomba msamaha, anahitaji tena kuomba msamaha kwa ule msamaha wake alipouomba, kwa sababu ni dhambi alifanya. Kivipi? Kivipi? Ndio nakwambia. Anasema yani idha istaghfara billisan wa niyatuhu an yauda ila dhanb fa inna taubatahu taubatu alkadhibi. Eti mfano mtu unaomba msamaha kwa ulimi na huku nia yako utarudilia ile dhambi, basi tauba yako ni tauba ya waongo. Tauba yako ni tauba ya waongo. Si ndio ile mfano nimetoa Sheikh? Uko na pasipoti yako, unasafiri na visa yako kwenda kufanya maasi, eti unaomba msamaha. Unakula hela ya mtu kisha unamtumia message, labda siku ya Ramadhani au siku ya Dhulhijja au siku ya misimu ambayo ni mitukufu, ndio message tunazionaga. Unamtumia mtu kama nimekukoseaga nisamehe, umekula hela yake, unashindwa kumrudishia hela yake, itakusamehe tena. Unamwambia kama Ana kwamba hujui ulifanya kwa kweli, huyo msamaha wako unaomba msamaha na wenyewe. Kama maneno ya Rabia yaandikwe Sheikh, kama maneno ya Rabia yaandikwe ni sahihi kabisa Sheikh. Aendelea sema wa hadha la yakunu tauba, hii si tauba Sheikh, wa innama taubatu an yastaghfira billisan wa yanwi alla yauda ila dhanb. Tauba ya ukweli ni pale penye mtu unaomba msamaha kwa ulimi wako na unaweka nia hutorudi. Fa idha faala dhalika ghafara Allahu lahu dhanbah, ukifanya hivyo Allah akusamea dhambi zako. Wa in kana adhiman, hata ikiwa dhambi yako ni kubwa, yani ukiomba msamaha na nia yako kabisa ni safi, mimi sirudi, nimejikwamua, nimejitoa, Allah, ninajuta hii dhambi nimefanya kwa nini? Roho yako ni kweli pamoja na Allah, hata iwe kubwa aje unasamehewa. Hata ukirudi tena kwa bahati mbaya, omba tena msamaha. Wa in kana azima lianna Allah ta'ala rahimun ibadihi, sababu Allah ni mwenye huruma kwa waja wake. Wa dhukira annahu kana fi bani Israila malikun. Allahu akbar! Yani Abu Layth As-Samarkandi katika huyu mlango sasa mwisho wa huyu mlango wa tauba kazungumza vitu, yani unaweza ukasikia utamu mpaka wajikuta umevua nguo. Hichi kisa hichi kiandikwe zaidi ya kama panakuwaga maji zaidi ya dhahabu yaandike, andika hichi kisa, kisa cha kuhusu tauba cha kiakili, hakingoji eti kutafuta usahihi wake au udhaifu wake, kichukua ukifikishe kwenye umma, kizagaze Sheikh. Inasemwa kwamba alikuwepo mfalme katika wafalme wa wana wa Israeli, fawusifa lahu rajulun min al-ubbad, akasifiwa kwamba kuna jamaa mmoja ni abid, mfanya ibada mkubwa. Fadaah, akamuitisha. Unajua wafalme maraisi zamani mpaka leo huwa wakisikia kama kuna shekh ana elimu kweli au ana imani, huwa anapenda awakurubie kwa maslahi tofauti. Na huyu ilikuwa ni hivyo, akasema niitieni huyu jamaa, nasikia ni mcha Mungu sana. Na wafalme hata wa leo, marais wa leo wako hivyo, mkutana iko na mashehe wake, mkutana kiongozi rais kuna mashehe wake, akiwa ni mwema ili wamuongoze, akiwa ni muovu eti wamuombee dua za baraka, ufalme wake utawala wake uendelee vizuri. Mkutana shehe anafanya maajabu, shehe anamuombea rais eti kwa jina la Yesu na jina la Muhammadi. Da, huyu ni usufi mbaya kweli. Kwa jina la Muhammadi na Yesu ubarikiwe. Inajuzu kuomba dua, eti anasema hivyo, inajuzu kuomba dua kwa majina ya watu watukufu. Nani kakwambia? Asufiyu usufi huyu uko wazi wazi, almarir, usufi mchungu, sio usufi wa kawaida, usufi mchungu. Haijuzu kuomba dua unatawassal kwa majina ya wafu, haijuzu. Tupe hadithi moja tu inajuzisha hilo sahihi, kutopata. Kwa hiyo ndugu yangu mwanaelimu, ukipewa mtihani wa kuwa karibu na tajiri fulani au kuwa karibu na rais fulani au kiongozi fulani, usiwi munafiki, mfikishie haki ilivyo, usipindi. Fadaa, huyu mfalme akawa alimuitisha huyu shekhe mkubwa mwenye kufanya ibada, warawadahu ala suhbatihi, akamtamanisha waishi naye, yani akamwambia nataka uwe shekhe wangu, tuwe pamoja, tuishi pamoja, mwendo mashekhe wakubwa, mtu uongoze. Unasikia sio viongozi wanajisemeshaga matajiri hivi hivi, na sisi washatujia baadhi yao, tunataka tuwe marafiki, pafasi tukitukosea tuelekeza. Kumbe ana lengo lake, yeye anataka dua za baraka. Anajua kama ukiomba dua anapata baraka, hata baraka ni hautakufa. Waluzumi babi, akamwambia nataka tuwe pamoja, wanakuja kwangu na nini. Faqala lahu al-abid, huyu mfanya ibada akawa na akili, kwa sababu wafanya ibada huwa hawapendi kuwa katika nyumba za viongozi za matajiri matajiri, huwa wafanya ibada hawapendi hivyo. Na ukichunguza hata wakati wa zamani mashehe wengi Walikuwa ili jambo hawalipendi, kwa sababu wanaona kule atatokea maasi, huyu ni mtu mwenye ana nguvu zake, ana pesa zake, nikijitia kumnasihi sina kufa mimi. Na pako maneno mengi ninayo katika hii point, lakini sehemu haituruhusu. Sasa huyu mtu mwema akawa nikimkatalia kiongozi kinagaubaga naweza nikafanyiwa vibaya. Akamkatalia kwa hikma. Inasemwa Abu Hanifa rahimahullah katika mambo yalisababisha kufa ni kumkatalia kiongozi kuwa kadhi wake kuwa pamoja naye. Alimkatalia Sheikh kwa hoja za kibusara za kiakili. Imamu Dhahabi ameandika kwenye Siyar A'lam Nubala, alimwambia Abu Hanifa, nataka uwe kadhi wangu. Abu Hanifa ajikatalia, mimi siwezi kuwa kadhi, mimi nataka niwe shehe tu mdogo, shehe wa chini, natoa mawaidha yanatosha, lakini ikishafika kuwa wa chini kiongozi, kuna mambo sintoweza kufikisha. Sasa kiongozi akiwa yuko na uovu uovu, lakini akiwa ni mwema sio vibaya. Akamwambia hakuna kadhi hapa ambaye ana elimu isipokuwa ni wewe Abu Hanifa. Abu Hanifa akamwambia la asluh, mimi siwezi kuwa hapa kadhi. Akamwambia kadhab bal tasluh, umesema uongo, wewe unaweza. Abu Hanifa akamsimamishia hoja kwa hilo neno lake. Alikuwa ni mtu wa akili sana Abu Hanifa. Akasema umeshasema kama ni muongo mimi, vipi unataka kumweka kadhi muongo? Sasa atawadanganya watu katika kuwakatia kesi. Kutoka cheka kiongozi, kinywa kikajaa mate, fabuhi, akafedheheka. Unamwaibisha kiongozi, mfungeni. Wakamfunga Abu Hanifa, alikula fimbo, inasemekana ndio kifo chake kimepitia hapo hapo. Ye Abu Hanifa alikuwa na taraif, alikuwa na vitu tuzuri tuzuri baina yake na kiongozi Al-Mansur, anaitwa Al-Mansur kiongozi. Inasemekana kwamba kuna siku alimuita Abu Hanifa katika hayo mambo ya kumkatia ya kutaka kumpa nafasi awe karibu naye. Abu Hanifa alipokuwa kwenye kikao na watu wengine mashehe, akawa ametoa chafya, hakusema alhamdulillah. Yes, kiongozi mheshimiwa, nitapeleka mayai, yani manake mnajipendekeza. Kiongozi amefanya makosa, simwambia hapana hapana, mnajipendekeza. Hakutoa, hakusema alhamdulillah, chafya, hakusema alhamdulillah. Watu yarhamkallah yarhamkallah, Mtume akataza hivyo sheikh. Mtu kama akitoa chafya hakusema alhamdulillah, msimuitikii. Abu Hanifa hakumuitikia. Kiongozi akakasirika, kama unaona hauitiki, hausemi yarhamkallah, Allah kurehemu. Abu Hanifa akasema kwa sababu wewe kusema alhamdulillah. Kiongozi akasema nimesema alhamdulillah kwenye roho, unaona hawa wengine wote wameitika. Abu Hanifa akamwambia na mimi nimesema yarhamkallah kwenye roho. Haya, kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, fahamu kwamba zamani ili jambo lilikuwa linapenda kutokea sana, kiongozi kutaka kukaa na watu wa Mungu au watu wenye elimu kwa maslahi tofauti. Kuna wenye wako na maslahi mazuri ili amuongoze anapopinda, kama Umar bin Abdul Aziz alikuwa kikao chake ni wana wa elimu tu, Sheikh anamwambia idha raaitani dalaltu, ukiniona nimepinda kidogo, fakhudh bimajami'i thiyabi, nishike kweli kwa nguo yangu nikogoti, unaambie kiongozi ittaqillah, muogope Mungu. Ya subhanallah, sikiliza viongozi wema Sheikh, ukiniona nimeenda kinyume nishike kwenye nguo yangu nielekeze. Na sisi mashekhe, na sisi tunasema hivyo hivyo. Unaona mtu anasema mashehe wale mashehe wenu walifanya kosa, mtafute umlinganie Sheikh. Almuhimu huu jamaa akaona sasa huyu kiongozi rais ananiambia niwe shehe wake, huyu namkatalia vipi? Mimi nataka nibakie tu kwenye ibada zangu, nataka kufanya tu ibada. Zamani walikuwa na ibada zile za kwenda porini, hakuna kutoka. Nataka nifanye ibada zangu, nataka nibaki na Mola, nibaki na Allah tabaraka wa taala. Kiongozi ameniita, ana nguvu, ana jeshi, ana kila kitu, nikikataa na uwezo wa kunifanya anataka. Ninafanya nini? Msikiliza, alikuwa na akili sana huyu jamaa. Hichi kisa kinaua ndege mbili kwa jioni moja. Kwanza kiko kwenye mada ya kuhusu tauba, pili kinakuonyesha akili ya huyu jamaa. Isa alimtoka kiongozi akamwambia, hasanan hasanan, sikatai, nitakuwa shehe wako, nitakuwa pamoja nawe, haina neno. Ma taqulu ayuha almalik, lakini niko na swali kwa naomba unijibu mfalme. Swali gani? Uliza. Mfalme ameshafurahi, ameshakubali, huyu ni mtu wangu huyu, nishampata huyu, huyu anamsifia kama dua yake inakubalika, mujabu da'wa, dua yake inakubalika.
Lakini lau annaka dakhalta yawman fi baitik, unaonaje siku moja niko kwako, mashallah, nakaa umeshanipa uhuru ndani kwako na karibia barazani mwako naikaa, lakini siku moja bahati mbaya umeingia nyumbani kwako, fawajadtani alabu ma jariyatika madha kunta tafal, ukanikuta mimi na mwanamke wako, mke wako, au inaweza kuwa yani mwanamke ambaye unapata burudani kwake, yani mke wako, chukua tu mfano, ukanikutana siku moja umeingia barazani ghafla tu, mimi na mke wako tuko tunashikana, namchezesha, namshika, ananishika, au niko yani, maana yake napata burudani.